Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaelezea wema, wema ambao wa makubaliano baina wewe na mwenzako. Anakuja, mnakubaliana kitu, unampa mtu ili anasema anaenda kufanya naye kazi maalumu ambayo mmekubaliana, lakini baada ya kumchukua mtu yule kwenda katika ile sehemu husika, silo analolifanya. Kwa kweli huu sio wema. Wakati mmekubaliana vizuri, huyu anatoka anaenda kufanya kazi ambayo ameshakumpangia pale na mshazungumza kukubaliana, lakini kwa kweli huyu anageuza ile kazi. Huu sio wema. Kwa kweli tunatakiwa tuwe makini sana. Kwa maana hiyo, baada ya kushakumfikisha sehemu husika, yule mhusika aliyoambiwa anaenda kufanya ile kazi, anafika pale, anasubiri ile kazi, anaona haioni. Huo sio wema. Baadaye sasa anachokipata pale, hatima yake, yule mtu aliyomchukua yule mtoto, baadaye anamfanyisha kazi ambazo sizo, anaanza kumfundisha kazi ambazo za ujambazi, za wizi, na sio walivyokubaliana na yule mwenzake kule ambaye anamchukua yule kijana. Kwa kweli huu sio wema. Wema inatakiwa unapoahidi ile kazi ambayo mtu unamchukua kwenda kufanya ile kazi, umfanyishe kazi ile ile, na pindipo kama itatokezea dharura ile kazi haikufanyika, basi umpe taarifa, bwana, ile kazi tuliyokusudia haikufanyikana, sasa vipi kijana, nimrejeshe au nimsubiri nitafute kazi nyingine? Kuna kazi nyingine design fulani ambayo itakayokuwa ni nzuri. Lakini sasa yeye kumbe ile mnapanga pale, anamchukua, ana maneno anayokuambia, anakuambia maneno kama anamchukua kwa kazi maalumu, lakini akifika kule ile kazi hamfanyishi ile yaliyokuwa mnakubaliana. Huu sio wema. Na maana kama sio wema, ina maana huu yeye hakutenda wema, yaani huyu kafanya udanganyifu. Na yule aliyemtoa mtu wake kamtoa kwa wema na kwa kujua kwa mimi huyu anaenda kufanya kazi fulani, lakini baada ya kufika kule, ule wema wake baada ya kumtoa ule kijana unageuka sasa, yule kijana hafanyi ile kazi ambayo waliokubaliana pale. Ina maana yule bwana anamgeuka, si ule sio wema. Kuzungumza kitu halafu ukageuka, huo sio wema. Na baadaye kazi anayomfanyisha ni kazi ya kumfundisha wizi pamoja na ujambazi. Sasa hiyo sio uzuri na huo sio wema, kwa sababu anapomfundisha ile kazi nyingine ambayo sio waliokubaliana, huo sio wema. Inatakiwa unapoahidi ile kazi ambayo ulimkusudia yule na ukapewa yule kijana, ufanye naye kazi ile ile, kwa maana ukigeuka wewe ukafanya kazi nyingine yoyote ukamfundisha yule kijana, ina maana hukumfanyia wema, bali umemuonea yule kijana, na kule ulikoondoka hukufanya wema, umefanya sio uzuri kabisa kutokana na mlivyokubaliana. Kwa kweli huo sio wema, na inatakiwa wewe ufanye wema kwa hali yoyote. Lakini sasa umemchukua kijana wa watu vizuri, ukifika sasa unaanza kumfundisha wizi. Baada ya kumfundisha wizi, huo sio wema. Nakaa baada ya kipindi kidogo unaanza kumtia katika makundi ya ujambazi. Sasa inakuwa sasa ule sio wema na wala sio mlivyokubaliana. Kwa kweli hiyo sio vizuri na sio wema. Wema inatakiwa kile ulichokiahidi ukifanye kile kile na muendelee vizuri. Pindipo ile kazi uliokusudia kama ulifika ukaiona haipo, basi ilikuwa utoe taarifa, bwana, ile kazi niliyomkusudia kijana wetu haipo. Huo ndio wema wenyewe ambao unatakiwa. Sasa ninachotakikana, naomba mvute subira, nitakuwa naye kijana huyu kwa muda na nitafutia kazi nyingine. Sasa huo ni wema ambao unakaa naye kwa wema pale. Lakini baada yale wewe umefika tu pale kumwambia chochote, unaanza kumpeleka katika vikundi vya wizi, baadaye aende akaibe akuletee wewe pale ili wewe ufaidike. Huo sio wema. Anapokuletea wewe pale na yule hasara anayoipata, ndipo anapokwenda kule akiumia yule, hasara ni ya yule mliokubaliana ambayo unamchukua kijana wake kwa wema, lakini sasa akashaumia, ameshakatwa mkono au ameshauliwa. Sasa huo kwa kweli itakuwa hukumfanyia wema. Sasa utamuelezaje yule? Alafu yule kule aliyokupa kijana wake anakupigia simu hakupati simu, unakuwa umeshafunga, yaani hata mawasiliano hapana tena.
Kwa kweli huo sio wema. Na vile vile, au unaweza ukamchukua binti vizuri ukaja naye kwa kazi za ndani, lakini kumbe sio hivyo uliyochukulia. Sasa huo sio wema. Akifika pale binti yule unamtia katika nyumba za madanguro, unamweka kule ili kukupatia kipato wewe. Sasa huo sio wema vile vile. Inatakiwa yule mtu uliomchukua au yule binti ufanye kwa lile ambalo mlilokubaliana, huo ndio wema. Lakini unamchukua baadaye unamtafutia watu bwana wewe wako unamuuza. Baada ya kumuuza wewe upate kipato ili kiweze kukusaidia na kukuendeleza. Hayo unayofanya sio wema. Unachokiahidi kwa mwenzako inatakiwa ukitekeleze na ufanye wema ule ule. Ukifanya vinginevyo vyovyote itakuwa sio wema na umemkosea mwenzako, na vile vile sio wema, itakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu. Na unapomkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataenda kukuadhibu kutokana na ulichofanya sio wema. Yeye mwenzako alikupa yule mtu kwa wema kabisa na kwa furaha nyingi, na kujua huyu binti ataenda kukaa pazuri na kufanya kazi ili kupata chake na kumsaidia yule aliyokupa. Lakini sasa baada ya kufika pale unageuka, unamtafutia watu wabaya, wanamfanya vitu vibaya. Sasa huo sio wema, na baadaye wewe unamtumikia vibaya kwa kupata kipato wewe. Huo sio wema na sio vizuri. Inatakiwa tufanye wema kwa uadilifu, tufanye wema kwa vile inavyotakiwa, tufanye wema kwa ile tulivyokubaliana, sio tu mnakubaliana baadhi ya mambo halafu wewe unayageuka. Kwa kweli huo sio wema. Wema inatakiwa unapojitolea ujitolee kwa nia safi, kwani unapofanya wema kwa nia mzuri, basi hapa duniani utapata faida yake na hata ahera utapata malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukijifanya wewe nataka kufanya hichi alafu ukageuka, huo sio wema. Kwa hiyo hapa duniani utaanza kuteseka na mbele ya Mungu vile vile utapata hasara kubwa sana. Inatakiwa jamii tujifunze kwa haya tunayowaambia jamani, sio tu kila mtu ambaye mnakubaliana kama ndio anafanya vile vile mlivyokubaliana. Tuwe makini sana, kwani sasa hivi karne zimebadilika. Huo sio wema. Mtu ambaye mmekubaliana huyu anaenda kufanya hichi, yeye baadaye mtu yule anamweka kwenye madanguro, au amekubaliana mtu yule anampeleka kwenye ujambazi. Sasa huo sio wema na wala sio makubaliano ya wema mliokubaliana. Mlikubaliana aondoke vizuri ili apate kazi ya kuja kumsaidia yeye mwenyewe pamoja na hawa walioondoka ambao walikukabidhi. Lakini sasa yule bwana ndio yeye ndio anayepata faida kutokana na yule mtu. Sasa huo sio wema. Tunajitahidi, yani tujitahidi kufanya wema kwa kila hali, na wema tunaofanya uwe wa uaminifu, isiye wema wa udanganyifu, kwani tukifanya wema wa udanganyifu tutakwenda kulipa maovu kabisa, lakini tukifanya wema wa uaminifu tutalipa vizuri hapa duniani na kesho ahera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.